Mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance, leo tuko na kipindi kingine ambako tunaenda kujifunza namna gani utakavyokuwa na uwezo wa kurekebisha kifaa chako aina ya tablet ama kishikwambi chenye changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kuchaji. So now sasa tunaenda kujifunza jinsi gani utakavyokuwa na uwezo wa kurekebisha kifaa hichi. Japokuwa kinaonekana upande wa system charger yake kiko vizuri, ukiangalia kwa makini hapa system charger yake ndani inaonekana iko vizuri. So now tunaenda kujifunza kuona namna utakavyokuwa na uwezo wa kurekebisha upande wa system charger. Sometimes tunaweza tukasema kwamba labda charger ni tatizo, so tuna charger hapa mbili ambazo zitaenda kutuelekeza namna gani ambavyo tunaweza kuzitumia, lakini pia kujua voltage ambayo unakuwa na uwezo wa kuichaji kifaa hichi hapa, uwezo wa kupokea chaji kwake ukoje. Okay, tukiangalia katika upande huu hapa wa hii charger, sawa, hii charger ni type C to type C, okay, na upande wa tablet pia ni type C, sawa. Nafikiri unaweza kuona USB hii ni type C, sawa, ni type C, lakini pia charger ni type C to type C, okay, type C to type C. I mean USB yake ni ya type C zote, okay. Sasa tuone kwanza cha kwanza kwenye upande wa hii charger inasemaje. Charger hii sawa, ni charger ya kisasa zaidi ambapo ina nguvu kubwa ya kupush charge au voltage, ambapo cha kwanza ni kwamba taarifa zake, uwezo wa kupokea kiwango cha umeme input, inapokea input ya volti 100 mpaka 240 hii charger, sawa. Lakini pia upande wa output inatoa volti 5 na amps 5.6, lakini pia na ina uwezo wa kutoa volti 9 na amps 5.6 hizo hizo, lakini pia ina uwezo wa kutoa volti 3.3 amps 5.9, ina uwezo wa kutoa volti 3.3 na amps 11, sawa. Hii ni aina ya chaja ambayo ni type C to type C. Okay? Lakini pia ina uwezo wa kutoa voltage 11. Nafikiri unaweza kuona hapa volt 11. Sawa, volt 11 na amps 5.6, sawa. Hii ni type C to type C. Lakini tuna chaja nyingine ambayo ni USB za kawaida, sawa, inatumia USB to type C. I mean USB to type C, sawa. Kija kuona hii input yake inapokea 100 kwa 240 kama ile pale, lakini pia output yake inatoa volt 5 point, I mean volt 5 na amps 5.8. Okay? Hii yenyewe inatoa kiwango cha voltage ya aina moja. Sasa kwa nini hii hapa imepangiwa viwango tofauti tofauti vya voltage? Ni kutegemeana na aina ya simu utakayo connect kwenye hii charger. I mean kama simu ulio connect hapa ni simu ndogo itatoa volti 3 au 5. Au kama kifaa ulicho kiconnect hapa kinatakiwa kipokee volti 3, maana yenyewe inajiselect automatically kwamba hii kifaa kinatakiwa kupokea volti 3. Tayari ina detect then inatoa volti 3. Kama kifaa kinatakiwa kupokea volti 5 inatoa volti 5. Kama kifaa kinatakiwa kupokea volti 11 inatoa volti 11. Mfano ukiangalia hii hapa, uwezo wa kuchaji kwa kutumia volti 5 inawezekana, isipokuwa itachukua muda mrefu sana kujaa, sababu hivi huwa vinakuwa na nguvu kubwa sana katika kupokea chaji. Lakini unapochaji kwa kutumia chaja kama hii hapa, maana yake kinajiselect automatically kwamba inahitajika ipeleke volti 9 au 11. Ikipokea hizo voltage, maana yake itachaji kwa muda mfupi sana. Okay, hiyo ni chaja. Sasa tuende kuiconnect kwenye moto tuone kama ina uwezo wa kupokea chaji. Okay. Plugged in, imeweka kwenye moto tayari, lakini tukiconnect hapa. Okay, ngoja nitoe cover kwanza. Let me remove the cover. Okay. Cover iko pembeni. Hiki ni kishikwambi cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Okay. Sasa tunaenda kuona namna gani ambapo tunaweza tukarekebisha katika changamoto ya kuweza kuchaji. Okay. Plugged in lakini haiwezi kuchaji. Sawa. Sasa haiwezi kuchaji kwa nini wakati system charger yake inaonekana iko vizuri? Maybe ni mbovu ama imebadilishwa vibaya, vyovyote vile, zote ni changamoto. Lakini pia kuna namna nyingine unaweza kufikiria kwamba changamoto hii labda ni ya nguvu ya chaja. So tunaenda kuplug in chaja nyingine tuone kama ina uwezo wa kupokea moto. Okay.
Charger nyingine iko connected. I think unaweza kuwa unahitaji kuona charger kama ziko connected. Now I can show you the charger is connected. Okay? Charger ziko connected. Charger zote zipo kwenye moto, ziko plugged. So nafikiri unaweza kuona kama ziko connected. So now hii ni USB to type C plug in. Hii kama unavyoona ina light, inaonyesha mwanga. Okay, hii haionyeshi mwanga, lakini hii haionyeshi mwanga, lakini inatoa voltage. Okay, uka cancel, ukaja kuconnect huku, lakini bado changamoto inaonekana iko vile vile, haina uwezo wa kufanyaje, wa kuchukua charge. So sasa twende kuona namna gani tutakavyokuwa na uwezo wa kuirekebisha ili kishikwambi chetu kiweze kuwa sawa. Endelea kuifuatilia Electronics Devices Maintenance ili uweze kujipatia mambo mengi mazuri zaidi. Okay? Sasa ni taratibu wa kuifungua ili tukapime na tujue gani kinaisibu na kuisumbua. Okay? Cha kwanza, ondoa kwanza kidude cha line. Okay? Kidude cha line. Baada ya hapo unatakiwa kufungua mfuniko kwa umakini kabisa na kwa utulivu. Fungua mfuniko kwa umakini na kwa utulivu bila kudamage chochote, okay? Electronics Devices Maintenance, we are for you. Kama hujazifuatilia video zingine ambazo zimeshatangulia, basi endelea kufuatilia ili uweze kujifunza mambo mengi yatakayoweza kukusaidia kurekebisha vifaa vyako vya electronics as business, lakini pia hata katika matumizi yako ya kawaida, okay? Tayari tumeshaifungua tablet yetu, okay? Na baada ya kufungua sasa tuone socket yetu jinsi ilivyo. Socket hii hapa na system charger yetu iko clear, haina changamoto. Okay, battery iko connected, iko plugged in. Maybe ngoja tupime kwanza tuone, labda system charger sio tatizo, ila umeme unashindwa kufika kwenye battery maybe, au pengine umeme unafika kwenye battery isipokuwa battery haina uwezo wa kupokea charge. Okay. Nafikiri unafahamu jinsi ya kutumia multimeter, nimeshaelekeza kabla. Kwa hiyo sasa tu plug in charger, okay? Plug in charger, plug in na tupime voltage, okay? Ground unaweza kugusa sehemu yoyote ambayo ina chuma ama nyeusi, okay? Baada ya hapo utagusa nyekundu. Nyekundu kunaonekana kuna volti 4. You can see there. Maybe ni voltage ambazo ziko kwenye upande wa nini, wa battery, okay? Tuna remove battery ili isituchanganye, sawa? Disconnect and connect again. And try again. Angalia voltage ziko 4, volt 4.1. Hii ni kwenye upande wa charger ambayo ni type C to type C. Ngoja tu try type C to USB. Type C to USB. Volt 4.1. Kiwango kinachotoka ni kile kile, volt 4.1. Okay. Kwa it means kiwango cha umeme kinachofika kwenye battery kina uwezo wa kuicharge hii battery. Okay. Kwa hiyo tatizo sio system charger, tatizo liko katika upande mwingine. Maybe ni battery imeganda kwa maana ya haina voltage kabisa hata kidogo. So tunatakiwa kupima hii battery nayo kujua kama ina voltage zozote ama haina. Okay? Sasa tunaipima nao pia kwa maana ya kugusa ground. Sawa? I hope you can see. Yes. Hope you can see.
Yes. Okay. Yeah. Ground, sawa. Ground. Ground chanya ina volti 4. So kwa nini haiwezi kuwaka? Kwa nini haiwezi kuchukua chaji? Kwa nini haidisplay? Kwa nini hatuoni mwanga wowote? Ah, this is problem. Hili ni tatizo. Mteja kaileta simu yake ama kishikwambi chake kwamba kina changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kuchaji, lakini naona changamoto hiyo itakuwa ni ya tofauti. Inakwambia betri yenyewe sawa. Okay. Betri yenyewe inakwambia ina maximum voltage inatakiwa ifike volti 4.30 na ngapi? 35, sawa. Hii ni maximum voltage ambayo inatakiwa kuwepo humu. Sasa tukipima maximum voltage, I think kwamba kiwango kinakuwa kiko clear. You can see hapa iko volti 4.7. Hapa hizi voltage zina uwezo wa kuwasha tablet. Maybe tukisia kwamba haina uwezo wa kuwasha tablet. Sasa cha kufanya kinachotakiwa ni kwamba tunatakiwa kuunganisha, I mean kuboost hii battery, sawa? Kuiboost hii battery namna gani tutakavyoiboost? Fuatilia Electronics Devices Maintenance ili uweze kufahamu namna ya kuboost battery. Okay? Kuiboost. Baada ya kuboost tutajua kwamba changamoto inayoikabili hii ni nini. Sawa? Anyway, kwa tuiboost hapa hapa. Boost hapa hapa bila kuiondoa. Anaona ni kama isha boostiwa sijui. Ya, hii iisha boostiwa. Hii iisha boostiwa. Kuna fundi tayari alikuwa ashafanya kuboost. Naweza kuona hapo aliboost kwa njia ya kawaida, sawa, kwa maana ya kuweka kwenye waya kwenye chanya na kuweka kwenye hasi. Ila mimi nitakachokifanya sito boost hapa, kwa sababu unapo boost hapa, unapoweka chanya yako hapa na hapa hasi, hapo ukaiconnect direct kwenye nini, kwenye charger, it means una charge battery as normal. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kuboost waya zinazoingia kwenye nini, kwenye battery direct. Yani kama ni hii hapa, unaunga waya hapa, kama ni wa chanya unaunga chanya, kama ni hasi unaunga hasi, zinaingia direct voltage ndani. Hapo utakuwa una boost battery, lakini kuboost hapa ni tatizo, hutoweza kufanikisha zoezi, na hata ukilifanikisha itakuwa ni ngumu. Na sasa ukizingatia ni kwamba hii betri ina sehemu nyingi sana ambazo zinatoa voltage kutoka ndani kuja nje. Sawa, nafikiri unaweza kuziona hapa, unaweza kuziona hapa, kuna waya huko hapa, kuna waya huko hapa, hapa na hapa pia. Hizo zote ni waya ambazo zinakuja kuconnect kwenye hii socket ya betri, alafu then zinaingiza moto na kutoa. Sasa unatakiwa utafute voltage zinazoingiza moto ili uweze kuingiza moto. Ukiangalia hapa kuna plus, kuna chanya, kuna chanya na huku kuna hasi, battery, battery hasi, battery number 2 hasi, lakini kuna battery 2 chanya. Unaona hii B2 chanya, betri chanya, betri namba 2 chanya, betri okay, ziko betri mbili hapa maana yake. Haya, ya hata hivyo ziko mbili. Ukiangalia hapa kuna kama mgawanyiko huko hapa. Sawa. Kwa hiyo tunachokifanya tu boost kwanza upande wa betri moja, afu then tuje tu boost upande wa betri nyingine. Tukimaliza hapo tuna test tena. Upande wa kuboost betri namba 1 namba 2 unafanyaje? It means nitaangalia hii ni betri 2, sawa? Betri 2 chanya, lakini kuna betri 2 has na kuna betri 2 has, kuna betri, oh, I mean betri 1 has na betri 1 chanya, sawa? Kwa nita boost betri moja baada ya nyingine, ikitoka hii nita boost hii, ikitoka hii nita boost hii. Baada hapo tutatest tena tuone kinachofuata, okay? Kwa boost. So ambacho naweza kukueleza ni kwamba nimebidi kuiondoa betri kwenye kishikwambi. Bidi kuiondoa betri kwenye kishikwambi. Oh, sorry, can you see? Okay. Yeah, hope you can see. Kwamba nimeweza kuiondoa betri kwenye nini? Kwenye kishikwambi ili tuweze kuiboost ikiwa nje.
kwa amani. Cha kwanza tutakachotakiwa kukifanya ni kudisconnect hizi njia zote ili tuwe na uhuru wa betri kuiboost bila ku interrupt. Yani maana yake ni kwamba tunapo boost hii betri tukiconnect wire hapa na hapa, it means inatakiwa tuwe na uhuru kwamba hatutoweza ku corrupt, kuharibu upande mwingine, kwa maana hizi circuit zinakuwa na mawasiliano. It means kama nikiboost hii hapa na chanya zote zimeunganishwa, maana yake inakuwa na boost na hii kwa force, it means nitaenda kuharibu nini? Chaja. Kama sio kuharibu chaja, maana yake naharibu hii circuit. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kudisconnect kwanza hizi hapa. Baada ya kudisconnect, tutaiondoa circuit, then taboost. Baada ya kuboost, tutarudi tena hewani kurudishia nini? Kurudishia circuit, then utajua. Cha kwanza niziondoe nini? Niondoe hii circuit and then tupime betri moja moja tuone ina volti ngapi. Kuondoa betri ndo kama hivi, I mean ku disconnect hii ndo kama hivi, unaipasha. Baada ya kuipasha inajiachia yenyewe, sawa. I hope you can see, yes. Inajiachia yenyewe. Baada ya kuachia, wewe unaivuta taratibu, yeah, like this, simple like this. Okay. Oh, bado imeshika, bado imeshika. Okay, sasa tayari iko disconnected. Utakuja kwenye upande mwingine tena utaipasha kwa juu. Tayari tumemaliza. Hiyo ni battery 1. Tutakuja battery 2. Nao pia tuna disconnect battery 2. Kama kawaida, soldering kidogo, ni solder kidogo, vuta circuit kidogo taratibu kwa umakini, sije kwa damage. Bila kui damage. Why? Inakuwa ngumu. Yes, nimeachia. Okay, narudi kwenye terminal ya mwisho. Terminal ya mwisho tunaimalizia nayo. Baada ya hapo tayari tutakuwa tumemaliza. Sasa unatakiwa kufahamu unapo disconnect hivi, sawa? Unapo disconnect hii circuit yake ni kwamba unatakiwa kufahamu hiyo circuit will disconnect, sawa? I hope you can see well. Kwamba unatakiwa kufahamu hii circuit ulivyo disconnect, uli disconnect vipi. Hii battery kwenye upande wa hii battery maana yake ni battery 1, hii battery ni battery 2. So unachotakiwa kukizingatia ni kwamba unairudisha kama ilivyokuwa. Usije ukainterrupt ukachanganya, usije ukainterrupt ukachanganya ukaiweke hivi, ni kosa, itakusababishia matatizo ama utaiharibu circuit. So unatakiwa kuirudisha kama ilivyokuwa. Now after there ni kwamba baada ya hapo, sawa, baada ya hapo unatakiwa kuchukua waya kama huu hapa USB. Okay. USB hizi ni za data, zenyewe hazihusiki, zitakazohusika ni hizi hapa. So tumenye kwanza hapa tupate waya ndefu. Okay. So hizi waya ni za data, tunachokihitaji ni chanya na hasi. Okay. Baada ya hapo kwa kumenya hapa. Okay. Sawa. Baada ya hapo ikiwa kuzisolde kidogo, kutia karisasi kidogo ili ziweze kushika pale. Baada ya hapo sasa unakuja kuconnect kwenye hizi terminal. Cha kwanza kumbuka kwanza kwamba terminal zilivyokuwa bata, I mean, circuit ilivyokuwa hivi, upande huu ulikuwa ni nini? Ni chanya kwenye battery 1, hapa ikawa ni hasi.
Baadaye ikaja kuhamia kwenye chanya, ikaja hasi kama inavyokuelekeza hapa. Kwa hiyo it means za upande huu zote kwenye betri, kila betri kwenye upande huu ni chanya, upande huu ni hasi. Kwa hiyo it means kama unavyoona hasi upande huu manake hasi hasi, afu chanya chanya. So we are boosting tunaenda kuboost hii hapa chanya hasi, okay? Baada ya hapo tutakuja kwenye chanya hasi, tunamaliza. Tunamalizia na hii hapa. Hapo tuna boost, okay? Cha kwanza tupime voltage tuweze kuona hii betri, kila betri moja ina volti kiwango gani, okay? Kila betri moja ina voltage kiwango gani? Chanya hasi. Hii ina voltage kiwango cha volti 4.0, okay? Hii ni volti 4.0. Tukija kwa hii hapa chanya hasi volti 4.0. Sawa? So it means hapa wameziweka together, manake chanya kaja kwenye chanya, hasi kaja kwenye hasi. Ndio maana zinaonekana volti 4 pia kule. Manake kama angechukua huyu chanya wakamuunganisha na hasi tungepata volti 8. Sawa, kwa sababu tungempata chanya tukampata hasi tukapata volti 8, lakini wamechukua chanya chanya wakamuunganisha na chanya, hasi wakamuunganisha na hasi. That's why tunaenda kupata kiwango cha voltage ambacho kipo sawa sawa. Ingawa ukizipima kila moja peke yake unapata volti 4 4, lakini ukizipima pia kwa pamoja kulingana na jinsi zilivyotengenezwa au zilivyofungwa zinapatikana volti 4 hizo hizo, okay? Tunapima voltage kwenye huu waya ambao tayari tumeshaupiga soldering ili tuweze kuboostia kutoka kwenye charger, tunapata kiwango cha voltage cha 5.0, okay? Kwa 5.0 na tuna volti 4, it means kweli tutaboost, sawa? So unatakiwa kuzichomelea sasa waya wako wa chanya kwenye chanya, sawa, na waya wako wa hasi kwenye hasi, okay? Hivyo ndio unavyoweza kusolde waya, okay? Baada ya hapo sasa unapima tena. Nimerudisha kwenye charger, it means wakati nachomelea niliondoa kwenye charger. Tunapima tena, okay? Hasi chanya, hasi chanya. Nafikiri unaweza kuona kuna namba hapo ziko zinaongezeka. Sawa, imetoa volti 4.1 wakati ilikuwa volti 4.0. Sasa ni volti 4.1 afu kiwango cha voltage kinaendelea kupanda kariri, maana yake hapa imefika kwenye volti 4.51. So tunaenda kuona baadaye, baada ya kutumia dakika kama 5 au 6, tujue itakuwa imepandishwa kwa kiwango gani, kama itafikia volti 5 kama ilivyokuwa chaja ama itabaki volti 4.51. Okay? Naam, tumerudi tena baada ya dakika kupita. Sasa tunapima tena kuona tumefikia kiwango cha voltage ngapi. Imesema iko 1.96, inaenda slow point, I mean 97, okay. Iko very slow, manake hapa kupandisha zaidi inapata tabu. I don't know kama itaweza kufika volti 5, lakini ngoja tuvumilie tuone kama itakuwa na uwezo wa kufika volti 5. Hii ni kwa upande wa battery namba 1. I'm not sure kwa sababu hapa bado iko volti 4.2, it means kutoka 4.2 kazi. Ukiangalia battery number 2 ina volti 4 kamili, okay? So it means hii battery haraka haraka tutasema hii battery haina changamoto. Watu endelee kuivumilia zaidi. Naam, sasa tupime tena voltage kwa mara nyingine ambayo ni kama hatua ya mwisho ya kuboost hii battery, tujue imefikia kiwango gani cha voltage, okay? Ukiangalia hapo imefikia kiwango cha voltage 4.221, okay? Sasa nafikiri tutatakiwa kuiondoa baada ya kugundua kwamba betri imeshajaa mpaka hapo, na ina force zaidi ipitilize, lakini inapata kazi kubwa sana kuforce, okay? Tunarudi tena katika upande mwingine, chanya ni huyu, sawa, alafu hasi ni huyu hapa, okay? Hii tunaiboost kiwango chake cha voltage ikiwa ni 4 kamili, okay? I hope you can see, angalia multimeter 4 kamili, okay? Sasa tunaiboost tuone itakuwa na kiwango gani baada ya kuboost, okay?
Baada ya kuweka kwenye moto sasa inaendelea kuhesabu 4.13 40. Okay, sasa okay, tuiendelee kuiacha wakati inaendelea kuboost ili tuone itafikia kiwango gani. Hii tuliboost tayari, nasema iko na kiwango cha voltage 4.133, imerudi chini, ni kwa sababu kiwango chake kimekuwa ni kikubwa, haiwezi kuzidisha hapo. Okay, kwa tusubiri hiyo nyingine, baada ya kumaliza tutafahamu kinachoendelea ni nini na kwa nini kishikwambi hakiwezi kuwaka ingawaje betri ina voltage na ina uwezo wa kupeleka voltage kwenye system charge. Okay? Electronics Devices Maintenance, we are for you. Tafadhali endelea kufuatilia zaidi na zaidi Electronics Devices Maintenance, utajifunza mengi. Wakati inaendelea kuboost, hebu tujaribu kupima hii circuit tufahamu imekaa katika mpangilio gani. Tutaweka alama ya beep. Okay, maanake continuity. Tagusa alama ya hasi kwenye betri then chanya, hakuna taarifa zozote, lakini hasi then hasi inakubali, chanya number 1, chanya number 2 inakubali, maanake zimewekwa chanya chanya, hasi hasi. Okay, hasi na double hasi. Okay, hasi hasi. Hizi ni waya, huu ni waya wa nani wa kutolea moto kuingiza kwenye nini, kwenye kishikwambi. Hii haina taarifa za hasi, sawa, lakini hii inatoa taarifa kwamba hasi iko connected. Okay, chanya chanya connected, chanya connected. Ikiwa kama chanya ina uwezo wa kuconnect hapa na huku, sawa, kwa maana ya chanya battery 1, chanya battery 2 ina connect continuity, lakini ground kwa maana ya hasi ina connect upande mmoja, sawa. Oh, sorry, why ground hasi ground, no no no, imechange, imechange. Why? Kwa nini? Okay, maana yake tunatakiwa kufuatilia kuelewa kwa nini. Maybe hii hasi imetoka hapa imeenda wapi? Okay, hasi then yeah hapa. Okay, hasi inaingia kwenye hii hapa, so ni halali kwamba ina uwezo kuwa inaweza isibipu kwa sababu imeingilia kwenye IC. Baada ya IC nafikiri zinawasiliana, IC zina convert umeme na nini kuweka kwenye level moja mpaka kutambulisha kwamba hii betri ina uwezo wa kuwasha hii tablet. So it means tunachotakiwa kukizingatia ni continuity baina ya hasi na hasi. It means betri ziko sawa, ziko kwenye waya moja, chanya na chanya ziko kwenye waya moja, chanya tu chanya ziko kwenye waya moja. Kwa hiyo hicho ndio tunatakiwa kuzingatia. Asante. Sasa tuangalie betri yetu imefikia kiwango gani. Rudisha kwenye voltage. Okay. Ground chanya. Okay, moja point moja, tusubiri ifike 2 then hapo tuiondoe turudishie circuit yake. Iko 1.197, wakati hii ilikuwa 1.221, lakini sasa hivi nasema iko 1.122. So tusubiri hapa ifike 1.2, I mean 4.2, alafu then tuone cha kufanya. Okay? Okay. Point mbili tayari imeshafika point mbili. So sasa tunaiondoa ili tuweze kuona kinachoendelea. Okay. Ingia kwenye zoezi la kuiondoa betri kwenye waya za kuboostia. Hivi ndio jinsi unavyoweza kuboost betri zote, sawa? We betri ndogo, I mean betri ya simu ndogo, betri ya simu kubwa, unaweza kuiboost kwa namna hiyo ili iweze kuingiza voltage kwa nguvu, kwa mafikirio kwamba hii betri either imeganda. Kwa betri ambayo imeganda, it means inakuwa haina hata kiwango cha voltage ukiipima.
Ni tofauti na hii ambayo tumeipima tunakuta ina kiwango cha voltage fulani. So sasa yenyewe unakuta haina kiwango hata kidogo, so unatakiwa kuiboost katika staili kama hii hapa, na ukiboost lazima itapokea kiwango cha voltage. Sasa betri yako unairudisha kama ilivyokuwa, hii circuit yako unairudisha kama ilivyokuwa, na staili za kurudisha hazitofautiani, ni zile zile se. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unaenda kama ulivyofanya awali, sio kufanya kinyume na mambo ulivyofanya mwanzo. Okay, rudishia betri, hakikisha kama imeshika vizuri. Okay, rudishia betri, hakikisha njia zote zimeshika clear. Sasa tayari, oh no, hapa bado. Okay. Baada ya hapo tayari betri itakuwa iko connected, sawa. Njia zote ziko connected, njia zote ziko connected. Tutapima voltage sasa, inatoa kiwango gani cha voltage? Has chanya. Kiwango cha voltage inatoka ni 4.117. Okay. Sasa tunairudishia kwenye njia zake ili tukairudishe kwenye simu, I mean kwenye kishikwambi au tablet. Baada ya hapo tutarudia tena kuiplug in kwenye charger, alafu then tutapata majibu mengine au yale yale yanayofanana tutajua. So rudishia vizuri kabisa socket na gundi zake. Okay. Naam, baada ya kurudishia vizuri, narudisha betri tena mahala pake kwenye socket, I mean kwenye simu, connect vizuri. Baada ya hapo, unatakiwa kupima voltage kwenye upande wa simu au kishikwambi chako. Okay, kupima voltage has then chanya. Okay, unapata voltage zipo. Kuja kwenye upande wa switch kujua kama kiwango cha voltage kinafika, ili unapoanza kutesti utesti ukiwa unafahamu kwamba voltage zinafika mahala unakopima. Okay. Okay, upande wa switch ground, then tafuta voltage 4, maanake voltage zinafika. So kilichobaki ni kuwasha kishikwambi chako uone kama inaweza kuwaka baada ya kuiboost. Button ya kuwashia ni hii ya juu, so utaibonyeza button ya kuwashia, hakuna majibu yanayotokea. So kama hakuna majibu yanayotokea, ikiwa kuiweka kwenye chaji tena kama kawaida, plugged in, ikiwa kuvumilia kuona italeta majibu gani. No end result, hakuna majibu yoyote yanayojitokeza.